How did you start GrandPa Records?
GrandPa Records was inspired by mahangaiko yangu kwenye industry.
Mm. Mhm.
When I was growing as an artist kwenye industry,
Mhm.
kupata hata studio ya kurekodi ilikuwa shida.
Mm.
Nakumbuka studio zilikuwa, kulikuwa na Audio Vault ambayo ni ya Ted Josiah, nadhani marehemu Bruce Odhiambo alikuwa na Johari Cliff.
Mhm. Mhm. Mhm.
Studio ilikuwa ni hizo mbili, na hawakuwa na uwezo wa kuwachukua wasanii wengi at the same time.
Mhm. Mhm.
Nakumbuka hata kuna wakati tulienda kwa Ted Josiah akiwa hapa Lenana Road, tulikuwa na kina Pilipili akiwa rapa akijiita Jazzy Jazz.
Ah. Aha. Wakati huo Pilipili.
Yes.
Eh.
Yes. Tunaweza simama kwa gate hapo kama 5 to 6 hours. Tunangoja tu yani ile opportunity ya kumwona Ted.
Aha.
Na Ted akitokea hapo kidogo atuongelesha sana, labda mrudi next week. Kwa maana pia watu wengi walikuwa wanamtafuta naye alikuwa busy swala tena.
Eh. Aha.
Lakini tulikuwa tunazidi tukiendelea tu tukiambia next week, next week unakuja hivyo hivyo.
No giving up. Aha.
So mimi katika safari yangu ya hustle ya mziki nilisema I want to set up a record label ambaye itabadilisha hii game Kenya, na hata machipukuzi watapata nafasi.
Aha. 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 Mhm.
Nilianza polepole kwa maana sikuwa na hizo hela ya kununua equipment yote ya studio, unajua ni ghali sana.
Mm.
So mimi nilikuwa na changa, nikifikisha 20,000 naenda nanunua microphone
Aha.
naeka,
Aha.
nikichanga changa kidogo nanunua monitor naeka, kidogo kidogo nachanga mixer, speaker, hivyo sound card, hivyo hivyo.
Una
Ilinichukua mwaka mzima
ku set up studio.
kununua hizo equipment.
Equipment zote na ku set up studio.
Yes.
Na producer wako wa kwanza alikuwa nani?
Producer wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Kenny Rush.
Aha. Okay.
Yes.
Aha.
Nilifanya kazi na Kenny Rush, nikafanya kazi na Noiza, nikafanya kazi na Visita, nikafanya kazi na Jim Baby.
Aha.
Nimefanya kazi na maproducer karibu 10.
Aha.
Yes.
Eh, yaani kweli umeweza kuyashuhudia mengi sana.
Safari hiyo.
Mhm.
Safari kweli kweli.
Mm.
Refigah, in your life, unajua ni vizuri kuweza kujua despite being heavyweight mwenyewe. Nasikia mazuri mazuri hapa.
Yeah.
What is your highest point, katika hii safari yako yote?
My highest point inaweza kuwa mara kadhaa,
Ah.
but I can mention about one because ni nyingi, eh?
Mm. Mm.
Wajua tu ukiweza kumtambua msanii, you nurture the talent, ukaona someone is making it in life.
Mm. Mm.
To me that always makes me happy.
Mm.
My highest point is nilipompata Dufla, kulingana na ile historia yake ambayo nililetewa na mzazi hapa.
Mm. Mm.
Alimpata kule Samburu kwenye roadshow na akanipigia simu kaniambia kuna msanii nimemuona na anaweza, na ukanitumia Dufla.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Dufla alikuja, ni mtu ambaye alikuwa anachunga ng'ombe.
Mhm. Kweli?
Wow.
Yes. Akaja na nikamsikiza na ni kijana yuko na talent
Aha.
na tukampatia nafasi.
Aha.
Dufla the highest ashai nominatiwa na Pato Ranking, the same category kwa Afrima, na Dufla is the only artist in East Africa ambaye mziki wake inacheza paka Chile na Brazil.
Aha. Yes. Aha. Eh. Eh.
Unaweza ingia kwa YouTube ya GrandPa and you can see the videos.
Zinacheza mpaka Chile huko za Dufla Diligon.
Chile na Brazil. Yes.
Na wewe ndio umesema kwamba ni msanii ambaye una
Mtambua yani.
Yani wasanii wote ambao nimefanya nao kazi na waheshimu, but Dufla is extraordinary.
lakini I said, na
Talented.
Yes.
unafikiri kwamba Dufla anakwama wapi? Is it because hauko kwenye industry sana?
Dufla, kidogo nadhani shida kubwa ya wasanii wengi ni management. Dufla talent ipo.
Mm.
Shida ni management. Ningependa sana kama ningeweza, ningeendelea kufanya naye kazi, lakini sasa sitaweza zaidi ya hapo.
Nini inakufanya uache uondoke kwenye hii kitu? Na does this mean that GrandPa Records is dead now?
No. GrandPa Records actually inakuwa relaunched this December.
Aha. Aha.
New CEO atatambulishwa wiki ijayo na timu yake mpya.
Aha.
Mimi sio GrandPa Records. Mimi ni mwanzilishi tu.
So unaiacha, utakuwa na shares?
Nitajaribu kuwa na shares.
Okay.
Lakini kutakuwa na uongozi mpya ambao nitawachia nafasi wafanye mambo yao, na nina imani wataipeleka juu zaidi kule kushinda kule nilikofikisha.
Aha. Eh. So sababu ya wewe kuachana na mambo ya showbiz ni?
Kiukweli ndoto ni nyingi, na nadhani kwa showbiz nimejaribu kiasi kwa ule uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameniwezesha, na kwa sasa nadhani I just need to take up new challenges.
Mhm. Aha. Mm. Mhm. Mm. What's the new challenge?
There's a lot. Maybe even being a farmer.
One. Oh, really? Are you joining politics?
Yes. You know politics. Do you know there's politics everywhere? Kanisani, msikitini.
So are you joining like leadership?
Relax. Tulia, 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 tulia.
Are you taking a leadership?
Leadership hata kwa nyumba, nyumba yako kuiongoza, hiyo ni leadership.
Kwa society, kuingia kwenye siasa za nchi.
Kwa society hata pale ukifanya zile kazi tunafanya pale Kibra, that is, no, kama ni leadership nimekuwa tusimama na Kibra, hata wewe umekuja tumefanya kazi ya community.
Are you joining? So are you now taking a position in the nini katika uongozi wa labda eneo ambalo unawakilisha Kibera ama popote pale?
Wow. Nasikia hiyo uvumi. Nasikia sana yani.
Umesikia?
Hiyo uvumi nasikia.
Lakini inakuhusu wewe sasa, wewe mwenyewe unasemaje?
Naisikia tu sasa bado naendelea kuisikiza. Wacha nisikize sikize kwanza.
Is there a possibility that you'll be contesting?
Ndio nasema naendelea kusikiza sikiza kwanza.
Unasikiza nini? Watu ama unasikiza?
Nasikiza watu tu na nasikiza uvumi alafu tutajua.
Kwa hivyo haujui unaelekea wapi.
Yes. Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Umekwepa kweli hilo swali, lakini sawa tu.
Hakuna mtu amenishinda kujibu maswali, lakini leo umejitahidi sana.
Sawa tu.
Nimekubali.
Sawa tu.
Anyway, masuala ya ufisadi yanaathiri watu wengi sana.
Watu wengi sana.
Ushai affectiwa na ufisadi in any way, Refigah?
Directly no.
Aha.
Yes.
Not directly. Au aha.
Directly no. But of course ufisadi is out of the day Kenya.
Aha.
Ishakuwa ni kama jambo la kawaida. We come across this every day. Yeah. Hata unaweza kuwa kwenye matatu unaona kabisa gari imeshikwa, askari haya.
Askari anashika.
Yaani ufisadi ishakuwa ni kama, yani hatuoni kama ni jambo kubwa na sio kitu nzuri.
Which is sad.
Which is sad.
Very sad.
Kadot.
Very sad.
It is very sad.
Very sad. Ndiposa basi Ethics and Anti-Corruption
Queen ni mmoja peke yake, unajua eh? Queen ni mmoja wa Airwaves. Ni nani? Wanamwita?
Kadot Celia Mutabi.
That's right, and the king is the one and only Muzade right here. And we have one of the best DJs, DJ Flash, na mgeni wetu ambaye ni the heaviest weight kumshinda Tyson. Namzungumzia Refigah ambaye ndio tuko naye hapa. Jamaa, kwanza hili jina kwanza heavyweight, ilitokea wapi heavyweight?
Heavyweight. Unajua nilijipa hiyo jina wakati nilikuwa 100 MB.
Ulikuwa mwembamba?
Mwembamba sana yani.
Yes, nakumbuka.
So nilikuwa napenda kujichocha World Heavyweight Vocals Champions. Unasikia sauti?
Ah, sauti ni nzito, ni heavyweight.
Yes. World Heavyweight Vocals Champion. So your heavyweight ilitoka hapo. It's nothing to do with my weight.
Ah, kwamba oh, it has nothing to do with how you look right now.
No, no, no.
Yeah.
Kadot, kuna kitu wanasema kwamba prophesy, right?
Yeah, you prophesy, yes,
About yourself.
Yes.
yes. And you possess, yes.
You can say bana, yeah, kwamba mimi ni billionaire.
Na nitakuwa hivyo na ukitia bidii, yeah.
Na utakuwa billionaire.
Ukisema kuwa siwezi, utabaki pale pale.
So yangu ni chocha ilileta hiyo.
So it started like that.
Yeah, mi nilikuwa najichocha World Heavyweight Vocals Champion yani.
Aha.
Hiyo time nilikuwa rapper. Ehe.
Sasa msikilizaji, tunataka kufanya uwe heavyweight wa chapaa. Tuko na 50,000 shillings kabla hajarudi na Refigah. Refigah heavyweight.
Ndio.
Before the Refigah heavyweight,
Yes.
ulikuwa unafanya nini? What was your first hustle hapa jijini Nairobi?
Mimi naweza kuambia my first hustle, I don't know kama nitaita hustle. Nakumbuka nilipanga tournament mtaani nikiwa 13 years old.
13.
Yes, I was 13 years old.
Ehe.
Na wakati huo nakumbuka t-shirt ya Kibera.
Kibera.
Kibra, sio Kibera, ni Kibra.
Oh, inafaa kuitwa Kibra.
Yes, Kibra.
Hiyo Kibera ilitokea wapi?
Si ni pronunciation tu ya watu tu.
Wa Nairobi.
Oh, lakini ni Kibra.
Kibra.
Ni Arabic kama Nubian?
No, it's Nubian.
Nubian.
Kibra means forest.
Forest.
Oh.
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay.
So, nakumbuka kuna uncle yangu ambaye alikuwa coach wa boxing wa Kenya National Team, marehemu Elias. So nilienda kwake, alikuwa na trophy nyingi sana lakini za boxing ile kabisa ina sanamu ya mtu amekunja ngumi. Nikamwambia nataka unisaidie na tatu, nataka kuanzisha tournament ya mpira.
Ala.
Akaniambia vipi, hizi ni za boxing? Nikamwambia hivyo hivyo, wewe nipe tu utaona. Akanipa. Alafu nilikuwa na ushawishi fulani mtaani.
Aha. Ukaanzisha.
Nikaambia jamaa, mimi naanza tournament yangu inaitwa Malcolm X Cup. Hiyo time Malcolm X ndio ilikuwa jina.
We.
Usipovaa t-shirt ya Malcolm X hauko. Usipovaa kofia ya Malcolm X hauko. Jeans Malcolm X kama unakumbuka.
Nakumbuka.
So yangu pia ikakuwa tournament lazima ikuwe ni Malcolm X Cup.
Kadoto ulikuwa wapi?
Achana na mimi wewe.
So Malcolm X Cup mimi ndo nilikuwa referee na mimi ndo mwenye tournament na bado nina timu yangu inaitwa Malcolm X United ndani ya tournament.
Ehe. Ala. Ah! Kwa hivyo hiyo ndio timu ambayo ilishinda naturally.
My friend, eh?
Eh.
Hiyo timu ilifika semifinals.
Eh.
First half walipigwa 6-0.
Ukajua hapa autoboy.
Sasa unajua ile during half time kidogo unaenda kuongea na timu yako, referee unakimbia unaenda ku advise timu yako.
That was then. So how did you get into music?
Okay, music, I started out as a dancer.
No, Refigah.
Allah?
Yes, I started out as a dancer. Me and my cousin who's in UAE right now, he's called Mujumba. Tulianza tukijiita the Gallant Soldiers. In fact, we won the best dancers in Nairobi 1998.
Which competition was that?
It was Florida F2 Jam Session. Yes. So we won that. But passion yetu always tumekuwa watu wa kuandika. Of course ilikuwa sana ni ma copyright, ngoma za kina Dr. Dre, Snoop Dogg, Ice Cube that time. Eh? So what we did, tulikuwa tunajua ni wapi tunataka kwenda. So tukashikana mimi, Mujombi and my late cousin Chandi B. Tulishikana watatu.
Mkajiita?
Tukajiita Nubians with Attitude.
Aha.
So tukajoin competition. Tukajoin competition yetu ya kwanza, I think tukakuwa number 3 Kenya.
Kenya.
Competition ya pili ilikuwa Zigzag hapa Hurlingham. Tukakuwa number 1. Tulikuwa tunashindana na watu kama K South, Kalamashaka.
Mkawashinda?
Yes, we were number 1 in that competition.
Kina Abbas Kubaff mliochapa?
Aya, boss, sisi ni noma.
That was then.
Yeah, that was then. So for me, nilikuwa naangalia mziki ni kama kitu ambayo inaweza badilisha maisha yangu, na I was very serious about it.
Wewe ulikuwa msanii kabisa.
Msanii kabisa.
Uliingia kwenye, ulikuwa mpaka na album yako.
Yes. Hata ulini interview hapa kama msanii na ukaintroduce single yangu, nakumbuka.
Nile? Yes, nakumbuka nilikufanyia interview hapa hapa.
Hapa hapa. That was
Ukiwa na album, ulikuwa na album.
nakumbuka it was 2005 and 6.
No, it wasn't 5, it was 206 when I started.
Yes, 206, yes.
I
2006.
see.
Nakumbuka ulini interview hapa. So cousins wangu pale kidogo walikuwa wanaifanya kama hobby. Na hawakuwa wanaipatia ile seriousness ambayo ilikuwa inafaa. So ilibidi with time hata kuna mahali tunafaa kukutana tufanye kitu hawaonekani. So mi ikabidi nijitoe, nikaanza kufanya, nikafanya single yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kabalagala, and then ya pili nikafanya collab na Butcherman Bana Kampala.
So wewe ukajitoa.
Yes, tukafanya collab na Butcherman, nikaanza kuhangaika hapa na pale, nikihangaika kama msanii, pia nikaanza kuwahangaikia wasanii wengine kama Wakimbizi, kama unakumbuka Wakimbizi, ni marafiki wangu wa kitambo sana, walifanya singles kadhaa, wali give up kabisa nazo.
What? Vizuri.
Hiyo ndio kina Halo Halo, ilikuwa ishalala zaidi ya miaka.
Halo halo, nataka kuongea na Mariko.
Mariko alikuwa anafanya kazi katika mjengo, Filter alikuwa anafanya kazi hotelini, washa give up na zile mziki wali record. So nilipokama across DJ Stone ambaye alikuwa na manage wakati huo, nikasikia hiyo nyimbo nikasema halo halo, hiyo nyimbo hiyo, this one can make it. Akaambia bwana, sasa mimi sijui nitafanyaje. Nikamwambia nipe. Mimi mwenyewe na hustle kama msanii na ikabidi nianze kuhustlia.
Ukaanza hapo ndio ulianza kusimamia kupromote wasanii.
Yes, hapo sasa. So nikaanza, nakumbuka nilimpelekea Maina Kageni hiyo nyimbo.
Ah.
Mpaka anashangaa na mimi, wewe badala kuniletea yako unaniletea watu wengine.
Ya watu wengine.
Nikamwambia wasaidie tu.
Hapo kwa hivyo ndio ulianza kupromote.
Ndo nilianza. Ngoma ilipigwa Halo Halo ikaenda Kenya nzima na ikabadilisha maisha yao.
Ikawa hit. Jamaa akaacha kazi ya
Shavei and Slice, that girl, I'm the one who promoted that song.
nakumbuka. Wow.
Haiko iliproduciwa na Ulopa, lakini promoter ilikuwa mimi.
Girl.
Wow. He?
She's magnetic.
Hey.
Klepto, I'm the one who promoted the song, but it was produced by Ulopa.
Magnetic.
Interesting.
Yes, so huko ndo nilianza journey yangu kama talent manager. Pole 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 pole.
My friend, my friend.